Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Safi.
Da, samani. Nimetokea juu hivi. Nilikuwa namuulizia mtu mmoja hivi anaitwa Tajwidi. Maanake niliongea naye kuhusu, maanake mimi nilikuwa na shida na gari. Yeye nilikuwa nataka ninunue gari. Sasa yeye nilivyokutana naye akaniambia kwamba kuna rafiki zake anawafahamu wanaitwa Magari Mtaani. Kwa hiyo ningempata yeye angenifikisha Magari Mtaani.
Ah, Tajwidi. Alafu yule jamaa maarufu sana, si yule wa Abudi?
Huyo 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 huyo. Mimi mwenyewe nilipata namba yake kwenye redio ndo nikampigia simu.
Wa Abudi. Ah, Tajwidi. Tajwidi sasa hapa hauwezi kupotea. Umeona njia?
Ndio.
Unanyosha nayo moja kwa moja. Pale mbele kuna kona mkono wa kulia hivi. Ukishuka hivi unatokezea forest, mtafano wa forest. Sawa, kuna kiduka fulani hivi, kuna frame kama maduka matatu hivi. Kuna frame tatu hivi. Wale ukimwelezea Tajwidi ndo maskani yake sana.
Hii juu pale nilodea forest.
Forest hiyo.
Basi haina noma kule napapata.
Au sio?
Asante bro.
Haina noma mwanangu.
Poa poa dua.
Poa. Oya, samahani mwanangu. Vipi lakini? Shwari na wapi? Fresh mwanangu. Umekaa hapo kwa muda fulani hivi. Kuna mtu wewe ni mwenyeji kidogo mtaa wewe.
Ni huu mtaa wangu mzawa hapa Boni hiya.
Ah. Mwanangu samahani. Hapa nilikuwa na shida, kuna demu fulani hivi.
Demo.
Anaitwa Shadia.
Shadi.
Malove D. AK yake.
Shadi.
Yeah. Hii Malove au Malove D kwa sababu wasema kwamba nikitaja jina hilo anapatikana sana, ni kila mtu analijua.
Wewe ndugu yake au vipi?
Ah, mimi nilikuwa naishi naye tu, nilikuwa na shida naye mwenyewe.
Ah, mimi Shadi anamjua. Mimi si nimekulia hapa hapa. Kwa hiyo Shadi mimi nimecheza naye hapa hapa tangia watoto. Kombolela nini?
Kwa hiyo naweza nikafanikisha nikampata.
Kumpata.
Kwa sababu nimemcheck kwenye simu hapo. Sijui simu kaeka mbali, si unajua? Anaweza akawa na mishemishe nyumbani hivi nini. Sasa mimi kwao sipajui. Ila watu waliniambia mitaa hii hapa nikifika nimemcheck. Lakini sasa nimemcheck afu nimekaa kama dakika 10 nzima hapa hajajibu chochote.
Kwa yaani wewe umetoka huko umekuja kumsubiria.
Aliniambia nikifika hapa nisimame.
Kabla sijajua mahusiano yenu na kuonea huruma sana mwanangu. Yaani wewe ni mwanaume mwenzangu ila nakuonea huruma vibaya mno. Amini. Yaani wewe unamsubiria Shadia. Shadia huyu huyu Malavu D. Umeumia. Navomjua yule binti umeumia babangu. Shadia huyu kicheche huyu. Eh? Chaote. Si ndio? Si unamsubiria Shadia? Ah, umeumia. Yule dem sio. Dem kicheche vibaya mno. Kaungua. Yaani katika watu wanaongoza kuua watu hapa. Shadia. Oh! Kaua wengi. Hapo mtaani mbona vijana wengi tumewazika? Hivi hivi tunaona. Wengine tumecheza nao tunawazika. Yaani Shadia tangia tunasoma. Yule mtoto hajatulia. Machepele machepele machepele. Mwanangu kawaka. Ngoja kwanza we demu wako. Umepiga. Ha?
Yani yule pale.
Ah! Shadia. Unajua vijana tunaondoka bado wadogo.
Yani
Bado wadogo. Umepiga mwanangu.
hapana, yani ndio nilikuwa kwenye process, yani ndio nilikuwa namfukuzia.
Demu wako lakini. Uko kwenye sema ukweli mwanangu.
Ila tuisha.
Wewe cha msingi ungeanza tu kufanya mazoezi.
Mimi ndio yani kama Mungu tu hivi kanikutanisha na wewe. Yani kiukweli mimi ndio nilikuwa nafuatilia. Na mambo yalishaenda mwishoni yani.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unaelekea elekea. Ah, ungeisha mwanangu. Afu wewe bado tu kijana mdogo mtanashati. Nikataka nishangae. Yaani hapo ulipo tena na wewe marehemu. Unatembea umekufa. Ah, yule dada bwana, yule dada hatari. Usiguse, yani ule moto wa kuotea mbali. Yule dada. We! Hadi mjumbe anamjua. Kesi kibao zimekuja kwa ajili yake. Kugombanisha waume za watu nini na nini.
Sema nikwambia kitu kimoja mwanangu. Mimi nashukuru sana. Unajua Mungu Bwana anaweza kukugea msaada yani mwenyewe hujatarajia.
Na si ndo malaika wenyewe.
Yaani wewe ni malaika unayetembea kabisa.
Msamaria mwema. We bado mdogo.
Kweli si wanaume wote ni ndugu mwanangu. Mimi nashukuru sana. Yaani mimi nashukuru sana mwanangu. Nashukuru sana.
Shukrani mwanangu.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Mimi ninaitwa J Smart, wa kusmata.
Kwa kusmata. Mungu akubariki sana kusmata. Kubariki sana.
Shwari mwanangu.
Shukrani sana.
Poa poa pamoja udevu.
Ah, poa.
Wewe futa na namba yake kabisa. Kaungua yule. Nakuja tu kuvimba mitaa mitaa watu.
Ungejua mimi mwenyewe namtaka.